Huu Bakala na kitu ambacho kimempa maumivu, amekwisha simama hata hivyo. Yasir Duku kuchanyanyua mbele huku, Ali Musa Kombo nyuma kwa Derek Musa, Jeza Majalo ndani kumtafuta Victor Ngaya ambaye yupo katika nafasi ya kuotea. Jaribu kwenda juu Hassan Dilunga mcheza na kutoa nje leni Vedastus Kisu, ni wakurusha kuelekezwa Biashara United. Haya, amenyanyuka Miraji Amangana Gasarikire. Mambo yameanza kuharibika kwa Biashara United wakiwa nyumbani kwa mara nyingine tena. MK14 Meddie Kagere akiwanyanyua tena wekundu wa Msimbazi katika uwanja wa Karume. Wamenyanyuka mabingwa watetezi. Yule yule aliyewatanguliza Simba katika uwanja wa Kaitaba ndio ambaye anawatanguliza Simba katika uwanja wa Karume hapa Musoma. MK14 ni mpira ambao Miraji Athumani alikwenda kung'ang'ana, akaangalia, akaupiga mahala ambapo mlinda mlango ulikwisha mpita, na nafasi hiyo akaitumia MK14 kuweka ule mpira kambani kama ya moto puliza. Pambana MK14. Mwamuzi anasema amechezeka madhambi, ni free kick kwa Simba. Alikwenda kupambana dhidi ya Derek Musa. Anaonekana ni Ibrahim Ajib Migomba ndio ambaye anakwenda kuchukua jukumu la kucheza free kick ile. Ajib anaujaza ndani huku. Nafasi! Miraji Athumani Shavichenko. Mchezo waliokosa kufunga ni mmoja tu dhidi ya Kagera Sugar. Moto wake unaendelea katika uwanja wa Karume hapa Musoma. Bao la pili wakiandika Simba Sports Club. Wametulia mura, hakuna makelele mura, kimya. Miraji Athumani akiwanyamazisha wanajeshi wa mpakani kwa mara nyingine tena. Anaonekana kuwa ni mtu hatari kweli kweli anapokuwa kwenye 18 ya timu pinzani. Mpira wa Ibrahim Ajib Migomba, assist master, umemkuta Miraji Athumani katika eneo ambalo ni rafiki kweli kweli,